Hello.
Naam.
Kwenye hiyo market structure angalau mambo sio mabaya.
Sawa sawa.
Isipokuwa sasa kwenye zile types zile kuna nimekutana kwamba kuna nilipofundishwa na yule bwana alinifundisha kwamba kuna aina mbili za market structure, ambapo sasa ndo kuna ile anasema kwamba kama ni bullish kuna pure bullish na nani na different bullish, ambapo wewe nimekuja kuona kwamba ni nani unasema kwamba endapo kama wick ikikata body, basi ina maana kwamba ile pale inakuwa ni continuation, ambao yeye ndiye anasema kwamba ni pure, kwamba haitorudi tena ndani pale kwenye ile area of liquidity kwa ajili ya kuja kuchukua nini, kuchukua order na kutembea. Alafu sasa nikaja kwa angalau kidogo nimeelewa elewa. Sema sasa kuna sehemu nyingine ambayo nimekuja kukutana nayo
Ndio.
kwenye hiyo hiyo kwamba ulikuwa unasema kwamba kuna ile body tu, yani kukatika, yani kukata kwa body na kukata kwa yani wick to wick and then wick to body, yes.
Kwa wicks.
Then ukasema kuna sehemu moja nilikuwa nataka ni note, sema daftari nimeiacha sehemu. Kuna sehemu moja ulisema yani kwamba sijui inachukua wiki, yani aina zile za market structure kwamba jinsi zilivyokuwa zinaenda.
Sawa.
Sasa angalau kidogo ile pale ndio ilikuwa inanipa shida.
Sawa.
Then nikasema kwamba sema sehemu nyingi kwa kweli nimeshazielewa kwa sababu unajua hii ngoma niliachaga kitambo.
Sasa
Kwa hiyo ilikuwa ni kuwekwa tu sawa kidogo. Sema sijai kula hata 100, napigwa tu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa ngoja.
Ila nimependa sana ufundishaji wako kwa kweli. Yaani hapo nakupa big up. Alafu kuna watu kama 10 na waweka pamoja kwanza, alafu watakulipa utawafundisha tu.
Sawa sawa.
Yeah,
Sasa tufanye kitu kimoja hapa, nikupe kama ka small summary ya market structure.
ndio. Yeah, ndio.
Yaani hii ni summary nzima ya market structure, vitu gani ambavyo unatakiwa kuvizingatia kwa hii programu yetu yote tutakaoenda nayo. Yaani inabidi hivi vitu uviweke akilini, akilini, akilini. Sawa.
Sawa sawa.
Kwanza kabisa elewa kuna vitu viwili. Cha kwanza kabisa tunajua masuala ya movement za market. Tunaona tunajua kabisa kuna bullish, kuna bearish, kuna consolidation.
Ndio.
Hivyo vitu vinaeleweka sana. Sasa kitu ambacho huwa tunaanzia sasa hapa changamoto, yani hii ndo kitu ambacho tunatakiwa tuanze sasa kukizingatia.
Ndio.
Ni la kwanza kabisa ni masuala ya break.
Ndio.
Sasa kuna break theory na kuna nature of break.
Ndio.
Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Sawa.
Sasa tukianza na break, tunajua tunayo BOS ama ni break of market structure, alafu pia tunayo CHoCH ambayo ni wengine tunaita transition, yaani pale ambapo market inabadilisha mwelekeo, kama ilikuwa ni bearish inabadilisha kuwa bullish.
Ndio. Yeah.
Hivi ni vitu viwili tofauti. Break of structure ni pale ambapo market inatengeneza a new high ama a new low. Baada ya kutengeneza new high, basi market inatengeneza a new high ama ilipotengeneza low inatengeneza a new low.
Sahihi.
Kwa hiyo hapo tunakuwa tunapata break of structure.
Low. Sawa sawa.
Lakini sasa katika break hizi hapa tunakuwa ni pale ambapo market inaendeleza trendi. Sawa?
Ndio.
Lakini tukija kwenye upande wa CHoCH ama transition, hapa ni pale market ilikuwa kwenye bullish, sasa inabadilisha kwenda bearish.
Sahihi.
Hii ndio inakuwa ni CHoCH ama transition. Sawa?
Sawa sawa. Ndio.
Transition. Hizi ni vitu, hizi ndio break aina mbili ambazo tutakuwa tunazitumia. Lakini sasa hizi break zote hizi CHoCH na break of structure huwa tuna aina za break, yani types of break, kwa maana ya kwamba tunajua tunayo wick to wick breakout, tunayo body, I mean wick to body,
Ndio. To wick. Asante. Wick, wick to body.
lakini pia tunayo body to body ambayo hii huwa hatuitumii sana kabisa, kwa sababu hii Ni sawasawa na mtu ambaye anatumia line chart.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tutatumia hizi mbili tu, kwa maana ya wick to wick ama wick to body.
Sawa.
Tunaposema wick to wick ni pale market inapovunja kwa wiki peke yake, yaani hapa wiki ya hapa inavunjwa na wiki nyingine ya hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ile wiki ikivunjwa hapo tunasema ni wick to wick break.
Sawa sawa. Ndio.
Na kila aina ya break hapa ina maana yake, inakupa taarifa fulani. Kwa mfano, ukikuta tumepata wick to wick, tegemea kupata vitu viwili katika hii break. Either upate market ifanye
Kurudi ndani.
kufanya reversal, sawa, au itafanya a deep pullback and then
Ndio. Ndio. Yeah. Iende.
iendeleze trendi. Kwa hiyo sasa baadaye huko tutakuja kuona tutawezaje kujua kwamba hii wick to wick itafanya reversal na hii wick to wick itafanya deep retracement.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini tukipata wick to body breakout, hii sasa inamaanisha ni continuation. Kama market ilifanya break ya wick to body, maana yake tunategemea market ifanye
Continuation.
continuation. Kwa maana yake ni nini sasa?
Sawa sawa.
Hapa kitu ambacho ni cha kujifunza ni kwamba ukiona break ya aina fulani, wewe kama trader unajua kabisa ni sehemu gani nijiposition, kwamba ni kitendo gani ambacho kinafuata mimi niweze kukifanya.
Sawa sawa.
Hiyo ni katika masuala ya break. Lakini tunazo nature of break.
Ndio.
Sasa kwenye break, structure break theory hapo tunapewa taarifa ya kwamba market itafanya nini baadaye.
Okay.
Lakini nature of break inatuonesha ni eneo gani mimi trader niweke entry.
Sawa.
Yaani hizi ndo tofauti mbili. Yaani types of break zinatuonesha wewe trader baadaye market itafanya hivi. Lakini nature of break inatuonesha trader weka entry zako sehemu fulani, yani eneo fulani ndio unatakiwa kuliconsider.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa nature of break zipo aina tatu. Ya kwanza kabisa tunaita sudden
Sawa.
break, ambapo hii ni pale unapoona market inavunja kwa huge momentum, yani kama hapa ni bullish candles, yani zinavunja bullish candle tu peke yake,
Sawa sawa.
au unakuta ni candle moja tu ya bullish imepiga pa candle moja ya jeje wa
Ah,
unaona eh? Kwa hiyo maana yake ukiona sehemu imevunjwa kwa candle za aina moja tu au candle moja tu ya jeje imevunja candle ndefu ikatengeneza na imbalance ama ile fair value gap wanasema,
Ndio. Ndio. Ndio.
hiyo ujue tu market imetengeneza a sudden break. Sasa sudden break inakupa taarifa gani? Mara nyingi ukiona sudden break, market huwa inaishia katika eneo la break, yani ile break ilipofanyika pale ndipo eneo hilo hilo market itaishia hapo iende.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa jukumu lako kama trader ni kutafuta entry ambazo zitapatikana karibu na ile break yako, ile swing point ambayo market imefanya break pale, ndipo wewe unatakiwa uende kutafuta entry.
Sawa.
Mara chache sana market inarudi humu ndani zaidi, mara chache sana hicho kitendo kinatokea.
Sawa sawa. Okay.
Nature ya pili inaitwa formation break.
Sawa.
Formation break hapa ni pale ambapo market inavunja kwa kutengeneza minor structures, yani inatengeneza inside formation zile ambazo tutakuja kusoma baadaye.
Ndio.
Yaani ikitengeneza hivi hizi structure ndani, minor structure, maanake hii tunasema sasa nature ya break hapa ni formation break. Sasa mara nyingi ukikutana na formation break, market huwa ina tend kurudi ndani zaidi ndio iendeleze na trend.
Ndio.
Kwa hiyo maanake sasa wewe kama trader jukumu lako ni kutafuta entry zilizopo ndani ya ile structure, na mara nyingi huwa tunatumia ile Fibonacci, unapima hii invalidation na validation, nusu ya ile structure ndio humo ndani unatakiwa kutafuta entry, kwa sababu mara nyingi market inaingia ndani zaidi.
Ndio. Sawa sawa. Okay.
Unaona eh?
Ndio.
Lakini ya tatu sasa, ya tatu hii tunaiita ni sweep. Sweep break.
Hapo sahihi.
Sasa sweep break yenyewe huwa inatokea, yani ni kama vile tunasema ni wick to wick breakout.
Ndio.
Maana yake market ikivunja kwa wicks tu, yani wiki hapa imevunjwa na wicks za hapa, basi tunategemea kitendo gani?
Ndio. Ndio.
Reversal ama deep retracement.
Transition.
Kwa maana yake tunaweza tukategemea market ifanye reversal ama market ikivunja kwa wick hapo, market itafanya deep retracement and then ndio iendelee.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo maana yake jukumu lako kama trader hapa ni kuangalia mazingira. Je, mazingira haya ni ya reversal, then unatafuta entry ya ku reverse. Kama ni mazingira ya deep retracement, maana yake unasubiri hiyo deep retracement itokee and then ufanye continuation.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo nature of break inatusaidia sisi kujiposition sehemu gani ambayo sisi tunatakiwa tuweke mzigo wetu.
Okay.
Ehe, hilo ni jambo la pili ambalo unatakiwa kulizingatia kwenye market structure. Lakini jambo la tatu, jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana ni katika zile topic za nini?
Ndio.
Ni zile topic ambazo tumejifunza za liquidation process,
Sawa sawa.
pia support liquidation process, ambapo hapa kitu ambacho unatakiwa kukizingatia ni ile law of liquidity ambayo inasema kwamba the market huwa inatengeneza more buyers. Ngoja niiweke hivi kifupi, inatengeneza more buyers in order to sell,
Sawa sawa.
ama inatengeneza more sellers
Where to sell.
in order to buy.
Ah, yeah, sawa sawa.
Ehe. Yaani hichi ni kitendo ambacho huwa kinafanyika hata kwenye biashara zetu za kawaida. Sawa?
Ndio.
Yaani katika ulimwengu wa biashara hichi kitu huwa kinafanyika. Maana yake ni nini hapa? Yaani ili mtu aweze kuuza ni lazima atengeneze wanunuzi, na ili mtu aweze kununua ni lazima atengeneze wauzaji.
Ndio.
Kwa nini?
Uuzaji. Sawa sawa.
Tuchukulie mfano wewe unafanya biashara ya nini? Ya labda ya nguo.
Ndio.
Ili uweze kuuza nguo zako ni lazima utengeneze wanunuzi. Utatengenezaje? Utaanza kutangaza kwenye Instagram huko, utaposti ma status kwamba jamani, kuna nguo hizi hapa bei fulani. Hiyo ni kitendo cha wewe kufanya kutengeneza wanunuzi ili waje kununua bidhaa yako.
Kweli.
Kwa hiyo the more utaweza kutengeneza wauzaji, wanunuzi wengi, ndivyo utaweza kusell zaidi.
Kabisa.
Vivyo hivyo hata kama ukiwa unataka kununua, let's say unataka kununua kiwanja, ni lazima utatafuta watu wanaouza viwanja and then utaanza kudadavua ni yupi ana kiwanja kizuri, kipo maeneo mazuri, bei rahisi, then hapo ndio utaweza kununua. Kwa hiyo the more utatengeneza wauzaji wengi wa viwanja, ndivyo na wewe utaweza kununua kwa ile kitu unachopenda, yani kwa bei unayoipenda na kwa mazingira unayoyapenda.
Ni
So hicho kitu kinatokea katika biashara yoyote. So katika market sisi huwa inatokea pia, tena inatokea in terms of structure, lakini pia inatokea in terms of candlesticks.
Sawa. Okay.
Inatokeaje sasa hichi kitu? Kwenye structure ni pale ambapo unakuta market inafanya kama vile inakupa ile fake breakout.
Sawa.
Kwa mfano mtu unakuta hapa tumepata change of character, watu wote wanajua kabisa hapa sasa kitendo kinachofuata ni kusell, lakini market unakuta inakunanili, au unaweza ukakuta ni ile wick to wick. Ile wick to wick ni definitely Market inafanya liquidation process. Lakini pia hii liquidation process ndio inayotufanya sisi tuweze kupata highs and lows.
Okay.
Kwa maana gani? Kwa maana gani?
Ndio.
Ili market iweze kubuy inabidi tutengeneze sellers wengi ili tuweze kubuy zaidi. Tena inatengeneza sellers wengi ili iweze tubuy. Inatengeneza sellers wengi ili iweze tubuy. Umeona? Tayari tumepata highs and lows. Vivyo hivyo hata kwenye kusell tunatengeneza buyers wengi ili tuweze kusell. Tunatengeneza buyers wengi ili tuweze kusell. Tunatengeneza buyers wengi ili tuweze kusell. Kwa hizi highs and lows pia ni pale market inafanya liquidation process. Kwa hiyo mtu akikuuliza kwa nini market inatengeneza highs and lows, wewe mwambie tu kuna law of liquidity ambayo inasema market inatengeneza more buyers in order to sell ama more sellers in order to buy. Kwa hiyo maana yake hizi deep pulls hizi, maana yake market inatengeneza sellers wengi ili tuweze kubuy.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo maana yake market inapotengeneza sellers wengi zaidi, maana yake kitendo kitakachofuata ni kubuy zaidi. Na hichi kitendo huwaga kinaonekana zaidi kwenye candlestick.
Okay.
Kwenye candlestick pale, kama umeiangalia video vizuri, tunazo candlestick huwa zina nini?
Ndio.
Zina feature zake. Kwa maana kwamba kama hii ni bullish candle, tuna open below, tuna close above, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini hii wick ya chini mimi huwa naiita manipulation wick.
Sawa sawa.
Na hii wick ya juu mimi huwa naita FMD, yani furthermost deviation.
Sawa sawa.
Hii kwa nini naita manipulation? Kwa sababu market inapo open, ili iweze kubuy lazima itengeneze sellers kwanza,
Ndio. Ndipo ije ibuy.
ndio iende kubuy.
Kubuy. Sawa sawa.
Na hii FMD huwa inatokea kwa maana kwamba siku zote hata kwenye biashara za kawaida, wewe ukienda kununua jinzi, let's say, ukienda kununua jinzi
Ndio.
ukafika ukaambiwa bwana, hii jinzi ni 27,000, utaanza kulalamika ukasema, ah, bwana, bei kubwa sana, nipunguzie, si ndio? Sasa ukishafikia tu hiyo sehemu ya kuanza argument kwamba ah, hii ni bei kubwa sana nipunguzie, tayari ndio ile point ambayo inafika kwamba ile bei ambapo mmefikia ile mnashindwa kukubaliana. Kwa hiyo sasa mnaanza kupunguzana, mnapunguzana we ndio mpaka mnafikia kwenye closing price.
Ndio.
Kwa hiyo ile closing price ni makubaliano kati ya seller na buyer, wamekubaliana katika bei fulani, ndio maana tunaita closing price.
Sawa sawa.
Ila ile point ya juu kabisa ni ile bei ambayo mmefikiana, lakini mmeshindwa kukubaliana.
Ni kweli.
Yani hichi kitendo, yani ukishaweza kuirahisisha soko hivi katika mazingira ya biashara za kawaida hizi zetu hizi, tayari unaweza kulijua soko kirahisi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo manipulation wick ni pale mtu anatengeneza sellers wengi zaidi au mabuyers wengi zaidi ili kubuy ama kusell. Kwa hiyo hichi kitendo kinatokea. Kwa hiyo hii liquidation process pia ni kitendo cha kuweza kukitazama, na nitakutumia PDF nyingi nyingi za kwa ajili ya kuielewa zaidi hii.
Sawa sawa.
Lakini kitu cha tatu ni kusala la time frame. Kitu cha kinachofuata ni swala la time frame. Sasa hapa kwenye time frames huwa tunachanganya sana.
Ndio.
Kitu ambacho unatakiwa kukielewa hapa kwenye swala la time frame ni principle ya kila trader, kila trader duniani, kila trader unatakiwa, actually sio lazima, lakini inatakiwa kila trader kabla hata hajaingiza entry yake anatakiwa awe na at least time frame tatu amepitia, ambazo zimegawanyika katika makundi yafuatayo.
Ndio.
Ya kwanza,
Ndio.
the higher time frame. Sasa hapa higher time frame kazi yake kubwa ni kuangalia direction ama bias, sawa eh?
Ndio.
Ambapo hapa tunapata mfumo, yani tunapata taarifa nzima kwamba soko linaelekea wapi. Lakini sasa kitu ambacho kinashangaza zaidi ni watu hawajui kudefine higher time frame ni nini.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa nakuambia hivi kwamba siku zote nitakapokuambia nenda kwenye higher time frame ama tunatumia higher time frame. Haya higher time frame hii tumepata information hii. Jua kabisa time frame nazozizungumzia hapo ni kuanzia daily, weekly ama monthly na kuendelea juu. Hizi ndio higher time frame.
Sawa sawa.
Yaani chini ya hapo sijui 4 hours, sijui 1 hour, hizo zote ni lower time frame.
Okay.
Kwa hiyo hilo lielewe. Na hii daily time frame hii tutakwenda kuizungumza kiundani kwa sababu daily na 4 hour
Ndio.
zina unique tabia, yani tabia zake ziko unique sana. Hizi tutaenda, ndio maana nikapata na ile nini program ya 4H formula.
Ah, ndio.
Unaona eh? Kwa hiyo hizi tutaenda kuzizungumza kipekee zaidi, lakini ukisikia mtu anakuambia trend kwamba trend sijui sasa hivi ni tupo uptrend, sijui sasa hivi tupo downtrend.
Ndio. Mm.
Time frame ambayo tunaitumia kudefine trend ni daily peke yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe ukisema nipo bullish, unatakiwa ukienda daily uone kweli tupo bullish.
Sawa.
Kwa hiyo daily ndio time frame pekee ambayo tuna define trend. Tutakuja kuizungumzia hiyo kiundani. Kwa hiyo time frame ya kwanza ni higher time frame. Kwa hiyo utachagua kati ya hizo.
Mm.
Lakini time frame ya pili ambayo trader unatakiwa kupitia kabla ya entry ni confirmation.
Ndio.
Confirmation ni ile coordinated time frame. Nafikiri coordination zile ushazisoma.
Ushazisoma zote.
Ni confirmation, si ndio?
Mm.
Hapa tunachokifanya ni kuconfirm taarifa tunazozipata kwenye higher time frame.
Ndio.
Kama taarifa higher time frame kubwa tumeambiwa kwamba tunatakiwa tubuy, kwenye confirmation time frame unatakiwa wewe uende ukapate confirmation kwamba ni kweli tuna buy.
Mm. Sawa.
Alafu time frame ya tatu ndio entry, kundi la tatu.
Okay.
Lakini kundi la nne ambapo sio lazima sana ni tunaita refinement.
Sawa.
Ndio maana kwenye zile coordination time frame, kila coordination tuna time frame nne.
Mm.
Kwa hiyo unaona kwa mfano monthly na coordinate na daily na coordinate na 1 hour na coordinate na 15 minutes.
Oh.
So unaona ziko nne, manake hii ni higher time frame, confirmation time frame, entry time frame, refinement time frame. Umeona eh? Vivyo hivyo kama unatumia daily intraday, manake utaanza daily 1 hour, 15 na 5, si ndio?
Eh. Wanane.
Hivyo hivyo hizi time frame nne.
Sawa.
Kwa hiyo kila trader lazima upass katika hizi mzunguko.
Mm.
Ukipass hapa utakuwa umefanya
Ndio. Vizuri.
kitu kinachoeleweka.
Sawa sawa.
Na vitu vingine vingi ambavyo unatakiwa kuvisoma kama vile support and resistance, kwa sababu tutakapoenda kusoma zile entries za zone flip na nini, hii topic tutaitumia sana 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 sana.
Ndio. Kuna mtu aliwahi kunifundisha hizo support and resistance. Hizo nazielewa kwa asilimia 80 labda au 70. Sasa sema kwa ufundishaji wako sasa, kwa sababu ni wa kitaalam zaidi nimeuona. Sijui. Yaani mimi nimefurahia mambo yako mengi sana nilipokuwa naangalia. Kwa hiyo uchoki hata kuangalia zile video yani.
Kweli. Sasa hiyo topic kwa kweli inabidi uweze kuisoma kwa umakini sana, sababu katika entry hizo za zone flip, kwenye zone flip pale tunazo entry aina tano.
Sawa sawa. Ah.
Nafikiri ushaiona ile PDF yetu ile hapa kwenye zone flip hapa kwenye zone flip hapa tunazo entry aina tano ambazo tutaenda kuzisoma.
Mm.
Kwa hiyo hizo entry zote zime base kwenye hii topic ya support and resistance.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Sijui kama una swali mpaka hapo.
Mm. Hapo sina swali. Hapo sina swali.
Kwa hivyo ni vitu vichache sana ambavyo kwenye market structure uende ukavizingatie sana, yani sana sana, kwa sababu yani msingi wote umebebwa pale na vitu ni virahisi, ni virahisi mno.
Ndio.
Kwa mfano naweza nikakuonesha hapa mifano kama miwili mitatu tu ambayo inaweza kukusaidia.
Mm. Alafu samahani,
Naam.
yaani kitu ambacho pia kilikuwa kinanipa nani kidogo na hadi sasa hivi bado kinaendelea pia kunipa shida Ni namna ya kuweza kunani kutofauti, yani kunani kutafuta ile main zone.
Ndio.
Na siku zote je, kwa mfano unapofungua tu chart for the first time, yaani unaangalia vitu gani ili kusudi sasa uweze kujua kwamba naanzia hapa na hivi vingine vya nyuma vyote naachana navyo. Kwa sababu ndio umefungua kwa mfano umefungua hivyo tu ukakutana na nani iko hivyo na chart ipo hivyo.
Na chart
Sasa how can you determine that this one will be the main na hii hapa itakuwa ni nini?
Sawa sawa, yaani hilo swali ni zuri sana. Sasa hivi naweza nikakupa a simple approach kwa kutumia hii time frame groups, hizi groups tulizozizungumzia hapa sasa hivi. Japokuwa hiyo directional bias hiyo tutaenda kujifunza zaidi, kwa sababu tunazo several ways za kuapproach the market.
Ndio.
Kuna hii phase hapa tutakapofika, tutakaposoma directional bias na top down analysis hapo kuna aina karibu kuna approach nane, yani kuna aina nane za kuapproach market. Kwa hiyo ni wewe tu utachagua kwamba nitumie ipi, ama kutokana na mazingira ya soko utaamua utumie type gani ili kuweza kuliapproach entry yako, I mean kuliapproach soko na kupata entry. Sasa kwa namna rahisi ambayo sasa hivi naweza nikakufundisha ni kwa kutumia hii time frame series hapa.
Sawa.
So let's say labda tunafanya intraday, sawa, ambapo intraday yetu sisi tunaanzia daily.
Ndio.
Manake daily tunaenda 1 hour, tunaenda 15 and then tunaenda 5 minutes, si ndio?
15 minutes.
Hii ndio time frame coordination yetu, si ndio?
Sawa. Yes.
Tunataka tutumie hii. So
Yeah.
mimi cha kwanza ambacho nitakwenda kukifanya ni kwenda kwenye daily time frame, kwa sababu hiyo ndio higher time frame yangu, si ndio?
Sawa sawa. Eh.
Sasa kwenye higher time frame huwa kuna vitu viwili vya kuvifanya.
Ndio.
Kuna ile kuangalia general picture, sawa?
Ndio. Eh.
Ngoja nifute hapa hivi ili niweze kuelekeza vizuri.
Sawa sawa.
Kwenye higher time frame huwa tuna vitu viwili tunavifanya. Kwanza kabisa tunaangalia general picture. Aya, tunaangalia general picture
Ndio.
kwa kuangalia structure. Yaani structure ndio inatupa general picture kwamba market inaelekea wapi na nini.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini pia tunaangalia current market structure, yani currently, ambapo hapa hatutumii tena structure, tunatumia candlesticks.
Ndio. Okay.
Kwa hapo ndio utapopata sasa, kwa kuwa labda market ilifanya hivi break, sasa wewe upo hapa, maanake hapa tunajua kwamba market ipo bullish, lakini hatuwezi kwenda bullish tu, lazima market ifanye hivi and then iende hivi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa kama upo hapa hauwezi ukapata taarifa ya market structure kwamba tunaenda bullish, maanake tutatumia candlestick ili uweze kuapproach ile entry yako and then ndio uapproach hiyo entry kwenda juu.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna swala la general picture na kuna swala la current market structure. Kwa maana yake hapa kwenye daily sasa tunaangalia market structure inasema kitu gani.
Ndio.
Tunaona kwanza tunayo break ambayo ni nini? Ni wick to body break, si ndio? Maanake hapa market inatuonyesha kwamba sasa tunaenda ndani, tupo bado bearish yani.
Ndio. Ndio.
Maanake tuna anticipate market ifanye kitu kama hichi.
Yeah. Ndio. Eh.
Kwa kama general picture tunaambiwa ni bearish, current market structure inatuambia nini?
Ndio.
Current market structure. Current tunaangalia candlesticks.
Sawa.
Candlestick inatuambia kwamba tumepata candlesticks zile candle, kwa mfano ya jana tumepata ni wick to body breakout.
Ndio.
Manake sasa imealign vizuri na ile information ya iliyopita, kwa maana connect structure imetuambia tupo bearish na candlestick pia imetuambia tupo bearish.
Ndio. Bearish. Okay.
Kwa maana yake sasa mimi siku ya leo nitaanza kutafuta entry za nini?
Ndio.
Za kusell. Japokuwa sio guarantee unaweza ukapata entry za kusell tu. Unaweza ukapata entry za kubuy, lakini issue ni kwamba kama ukipata entry ya kusell maana yake utaihold muda mrefu.
Sawa.
Lakini kama ukipata entry ya kubuy, maana yake utaenda kwa uangalifu mkubwa.
Okay. Short. Okay.
Hiyo ni kwa sasa. Ukishapata hiyo taarifa unaenda kwenye confirmation. Sasa confirmation ni time frame inayofuata kwenye ile coordination kuconfirm hizo taarifa.
Ndio.
Maanake sisi tumetoka daily tunaenda 1 hour.
Wanao. Sawa sawa.
Kwenye 1 hour sasa pale tunatakiwa tupate supporting structure, yaani structure itakayo tusupport sisi kusell.
Sawa sawa.
Kwa tunaona hapa tumeshapata supporting structure zipo nyingi tu.
Ndio.
Tunaona market imevunja hii flip zone na imesha test hapo, imesha test hapo. Kama mtu angekuwa hewani hapo angekuwa ameshaichukua hiyo entry hapo,
Oh.
ni kama flip area hapo. Tutasoma hizi entry, tutazisoma hizi entry hapo.
Sawa. Okay.
And ukiona market tayari imeshatupa supporting structure nyingi, lakini kwa kuwa sisi tumechelewa kuingia kwenye market, sasa itabidi tu wait the market ije itu break hapa.
Ndio.
Ikisha break hapa, manake inatupa sasa mwongozo wa sisi kusell, lakini sio guarantee, kwa sababu huku pia juu tunazo areas of liquidity ambazo bado hazijawa tested.
Ndio. Sawa sawa. Hapo sawa. Ndio.
Kwa hiyo manake tunayo hii area of liquidity hapa ambayo market inaweza ikaja ikachukua and then ikaenda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa sisi tutakuwa tuna base na hizi information mbili.
Ndio.
Kwa hiyo confirmation ikisha tick, manake kwenye 15 minutes sasa sisi tutaenda kuangalia entry, ni eneo gani tunaweka entry basi.
Ndio. Sawa.
Si umenielewa? Kwa hiyo hiyo ni very simple approach ambayo unaweza ukaitumia.
Ndio.
Ni kwa kutumia hii hii tu time frame. Yaani hata usiende na mambo mengi. Hivi hivi tu.
Ah. Hapo sahihi.
Si umenielewa?
Ndio.
Ehe. Japokuwa approach to the entry hiyo tutasoma baada ya kusoma zile entry zote tano hizo, sijui ziko tano, sijui ziko ngapi hizo.
Ndio.
Hizi hapa hizi entry, hizi ndo entry tutakazokuwa tunazitumia. Japokuwa mimi yani I'm very sure kwamba hautokuja kuzitumia entry zote. Yaani wewe utakuja kutumia entry moja au mbili tu
Ya.
katika hizi, kwa sababu ni ngumu sana kumtu kumeza entry zote, ni ngumu sana.
Ni kweli. Na hata hivyo siku zote unatafuta kimoja ambacho kitakusaidia.
Ehe, na of course yani kwa taarifa tu, entry ya formation na entry za liquidity engineering na flip up, hizi ndio main entry ambazo tutakuwa tunazitumia sana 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 sana, ila hizi nyingine hizi tutakuwa tunazitumia occasionally.
Ah.
Kwa mfano hii ya
Na hata hivyo yaani usinifundishe zingine, wewe nifundishe zile muhimu basi. Mimi sitaki kujua, mimi kweli sitaki kujua vitu vyote. Yaani bora ujue vitu vichache ambavyo vitakusaidia basi. Nishachoka mimi. Bora ningejua, yaani bora ningekutana na wewe mapema.
I say.
Eh, kwa kweli.
Unaona kitu ambacho tumekizungumza, hii ni entry ambayo nimeichukua jana usiku sana, yani usiku sana, ilikuwa ni jioni jioni ile saa 12 jana, nikapata karibu pips 50 na hii entry hapa ni kile ambacho tumekizungumza kwenye nature of break.
Ah. Eh, eh,
So unaona hii ilivyovunja hapa,
eh,
imevunja na candle, yani candle zote za bearish pa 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 pa. Kwa maana yake sisi tutakachokwenda kukifanya ni kutafuta entry katika maeneo ya break zone, ndio hapo hapo market ilipoishia na tukarudi chini, unaona eh?
ni kweli. Ndio. Ah, hapo sahihi. Ah. Na samahani, hapo ni kwamba unaangalia kwenye time frame ndogo au time frame yoyote ile itakayovunja kwa huo mnani mfuatano wa candle of the same color.
Yaani ni hiyo hiyo time frame uliopo. Kwa mfano mimi si unaona hapa nipo 15 minutes,
Ah, ndio.
hiyo hiyo time frame ndio inatokea kukupa taarifa. Kwa hiyo maana yake ikishakupa taarifa wewe sasa unaenda kwenye lower time frame kuangalia entry kwenye hilo hilo eneo ambalo umelimark.
Ndio. Ndio. Hapo sahihi.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa kabisa.
Ehe. Kwa hiyo ya ni vitu ni virahisi, tutaelewa tu, tutaelewa tu.
E, naamini hivyo.
Yeah.
Utaelewa tu yani, wala usijali.
Sawa sawa.
Yeah, so sasa
Ndio.
nitakutumia video za entry.
Ndio.
Nitakutumia entry za formation na liquidity engineering na zone flip uzipitie, ili tutakapokutana tena juma ngapi hiyo tuweze kuzibrush tena zote hizo, tuone changamoto ni nini, tujibu maswali, si ndio eh?
Jumanne. Ndio.
Yeah.
Na hii ya 4 hours
Yeah.
kwa sababu na hii ndani ya 4 hours ndio nilikuwa nahitaji kwa 100%. Na nimeona kwa kweli kwamba inafanya kazi na iko vizuri.
Ya, watu huwaga wananiangalia tu wanasema kwamba oh, sijui haifanye kazi, ila hii mimi huwa naitumia kila siku, tena kwenye gold huwa naitumia kila siku yani.
Hii nami ndo nataka huko huko kwenye gold nipambane nayo 100%. Maana hiyo gold imenipiga sana, nataka nigeuze kibao.
Sawa sawa mkuu, wala usijali, jifunze hizo entry kwanza, alafu tutaenda kuipitia tena upya ile video nilikutumia eh?
Eh.
Tutaenda kuipitia tena tuone namna gani kwa mifano mingi zaidi. Kwa mfano hata leo niliona entry moja hapa kuna hii candle ambayo inaendelea sasa hivi hapa.
Eh.
Kulikuwa na entry moja nzuri tu ambayo ilipatikana katika hili eneo hapa. Ukienda kwenye one minute pale ndo unakutana na huo mzigo, ndo unakutana na huo mzigo.
Ndio.
Sasa huo mzigo bwana ulikuwa very simple actually.
Okay.
Wenyewe huu mzigo ulikuwa based kwenye hii level hapa hapa nyuma hapa. Maanake hii level ilivunjwa, ikavunjwa ndani, ikavunjwa nje, maanake ni zone flip tayari.
Eh.
Ndio market ikaja kutest kwenye hii entry hapa. Niliona hii entry japokuwa sijaichukua, kulikuwa na mvua kubwa sana, nikazima zima nikazima zima nanili, kulikuwa na radi nini, nikaogopa labda vifaa visije vikaungua, kwa hiyo nikazima zima.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa.